Bwana Yesu asifiwe sana nyote. Nawakaribisha katika mafundisho haya yetu ya kila siku, kwamba tukapate kujifundisha kitu ambacho ni uzima kwetu kama Wakristo, na kwa yule ambaye hajaokolewa pia kuna kitu anafaa akitambue. Na kabla sijaleta mafundisho ya leo hii, nataka sote tuamini na tuombe. Mahali popote ulipo, tuamini nami katika maombi haya tupenda kuomba na Mwenyezi Mungu apate kuwa nasi. Baba Mtakatifu, twakushukuru Baba yetu ni kwa ajili ya ulinzi wako ambao Bwana umeweka juu ya maisha yetu. Baba, umetupenda Mfalme, ukatupa nafasi ya kuwa katika uso wako, kwamba leo hii na masaa haya tukapate kusikiza Bwana kila ambacho umekusudia Bwana kwamba kipite katikati mwetu. Ebeneza, simama Mfalme, tutawale. Ebeneza, tusaidie Bwana, na andiko hili Mfalme linapoenda kushuka kwa wana wako Bwana, likashuke jinsi ambao Bwana mwenye umependa, na Mfalme ukajidhihirishe kwa nguvu za ajabu kwa wote mahali popote walipo. Ebeneza, mahali ambapo Bwana walikuwa na maswali katikati mwao Mfalme, fanyika jibu. Baba aliyekuwa na mzigo Mfalme, fanyika Bwana mtu wa kumpumzisha. Ebeneza, tenda aliyo ya ajabu katikati mwao Mfalme, ashuhudie makuu yako, nasi Mfalme tutasema ni asante utakapotenda kwa nguvu na upendo wako. Ni kwako Bwana Yesu tunaomba na kuamini, amen. Nataka tujifundishe kuhusu kwamba Bwana Yesu anatujua hata kabla hatujajua, au Bwana Yesu alitujua hata kabla hatujakutana na yeye tukaokoka. Inamaanisha nini kusema kwamba Bwana Yesu anatujua hata kabla hatujawahi mjua? Sababu kabla hatujafikiria jambo lolote kama wanadamu, Mungu tayari hujua kila ambacho tunakifikiria. Hata kabla hatujatamka jambo lolote, tayari Mungu ajua kwamba tunataka kulisema. Kabla haujaokoka, Mungu alijua kwamba huu ndio wakati wako sahihi wa kuenda kupokea kile ambacho Bwana Yesu amekiandaa ni kwa ajili yako. Watu wengine sio kwamba tuliokoka by accident. Ni Mungu alikuwa amejua kwamba na siku kama hii fulani na fulani wataokolewa. Fulani huyu ataokolewa kwa njia hii, huyu atanikuta kwa njia hii, huyu ataniona kwa njia hii, huyu atanipokea kwa njia hii. Haleluya. So ni lazima tujue kwamba kabla hatujajipata katika situation yoyote ambayo tuko ndani mwake, tayari Bwana Yesu akajua. Na especially nataka nizungumze na yule mtu ambaye anajua Bwana Yesu. Kabla Bwana Yesu haja kuteua, alijua. Kabla wewe haujamjua Bwana Yesu, tayari alikuwa amekujua. Nataka nisome katika kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa 19 mstari wa 5. Maandiko inasema hivi: And when Jesus came to the place, he looked up and saw him and said to him, Zacchaeus, hurry and come down, for today I must stay at your house. Underline the word, I must stay. Zakayo hakuwahi jua kwamba Bwana Yesu angekaa na yeye. Bwana Yesu hakujua kwamba ni Zakayo ambaye alikuwa juu ya mti, sababu watu wengi wangepanda juu ya mti. Lakini hiyo siku Bwana Yesu alijua kwamba ataenda kukutana na Zakayo akapate kumwokoa, akapate kumkomboa. Alipofika mahali pale akaangalia juu. Alipoangalia juu akamwona Zakayo akiwa amepanda juu ya mti, akamwambia kwamba harakisha uje, sababu leo hii ni lazima nikae ndani ya nyumba yako.
Tayari Bwana Yesu alijua kwamba hiyo siku angekaa kwa nyumba ya Zakayo hata kama Zakayo hakuwa amejua. Ndio maana Zakayo hakusita. Angekuwa mtu mwingine akisema kwamba hapana, leo hii sijakuwa tayari, sababu alikuwa mkosefu. Lakini tayari ilikuwa imepangwa, ndiposa hata Zakayo hakusita. Zakayo akashuka mbio zaidi, akaenda kwa furaha akampokea Bwana Yesu. Wakati mwingine Bwana Yesu hutamani kuingia katikati mwetu, lakini sisi tunafunga mioyo yetu, tunafunga imani zetu kwa kujua tu kwa kiburi. Lakini Bwana Yesu hujua kwamba haya yote yatafanyika kabla chochote hakijatendeka katika maisha yetu. Tayari Bwana Yesu ajua, sababu yeye mwenyewe ni Roho. Alikuweko kabla ya jambo lolote na atakuweko baada ya mambo yote. Ndiposa anaitwa Alpha and Omega. Alpha maana yake kwamba alikuweko tangu mwanzo. Omega ni kwamba tena atakuwepo hata baada ya kila jambo. So Bwana Yesu anatujua hata kabla hatujamjua. Alitujua mwanzoni hata kabla hatujaokoka. Alijua kwamba siku hii na siku hii nitakutana na yeye kwa njia fulani. So Bwana Yesu alipokutana na Zakayo, Zakayo hakujua kwamba Yesu angemteua kwa wale watu wote kukaa pamoja na yeye. Mpaka kukatokea watu wakaanza kunung'unika. Inakuwaje Bwana Yesu anakaa na watu wenye dhambi? Inakuwaje Bwana Yesu anakaa na wakosefu? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini alijua kwamba hiyo ndio ilikuwa njia ambayo ni lazima angemkuta huyu Zakayo apate kumwokoa. Sasa ni sisi kutambua kwamba kabla chochote hakijafanyika, Bwana Yesu huwa anajua. Fungua nami kitabu cha Yohana Mtakatifu, John chapter 1 verses 48 to 50. The Bible says, Nathanael said to him, "How do you know me?" Jesus answered and said to him, "Before Philip called you, when you were under the fig tree, I saw you." 49 says, Nathanael answered and said to him, "Rabbi, you are the Son of God, you are the King of Israel." And Jesus answered and said to him, "Do you believe because I told you I saw you under the fig tree? You will see greater things than this." So when God calls you, when God appoints you, Mungu huwa na lengo na sababu. Hapa Nathanieli anaitwa aingie katika utumishi. Tayari Bwana Yesu alikuwa amemuona, hata kama alikutana na yeye, alikuwa ashamuona akiwa amekaa chini ya mti. Bwana asifiwe sana. So sometimes when God meets us, huwa anakuwa na sababu. Mungu anapokutana nasi huwa anakuwa na sababu. Tayari ametujua, tayari ametuona. Ni sisi kukubali mwito wa Bwana Yesu. Tumelenga sana stori za Mungu, tukakubali sana stori za dunia hii za udanganyifu na uongo. Tumesahau kwamba Bwana Yesu ana uwezo, anajua maisha yetu. Saa zingine Mungu anatuconnect na watu ambao wangetusaidia, lakini sisi tunaanza kudoubt ile imani, sababu Mungu hatumuoni. Hawa watu wangesema walikuwa heri, sababu walikuwa wanaongea na Yesu wakionana. Lakini sisi leo hii Yesu hatumuoni kwa macho, lakini ndani ya imani tumembeba, ndani ya roho zetu tumembeba. Wakati ambapo Yesu anakutana na wewe katika roho, wakati mwingine sisi tunakosa kuamini, tunakosa kujua kwamba hakika ni Yesu ambaye anatuita, na hiki kitu kimetukula zaidi. Yesu anakupa mtu, anakuambia kwamba fanya hili, fanya hili, ama mtu huyu anakuja katika maisha yako kwa uzuri, lakini wewe kwa vile mentality yako imebadilika, unaanza kuona kwamba hii ni majaribu, na kumbe ni Bwana Yesu amekuja kuongea na wewe. Bwana Yesu ameweka watu mbele yetu kutufundisha. Tunapoona akitufundisha sisi tunachukulia for granted, sababu hatuoni Bwana Yesu kwa macho. Tunafikiri kwamba huyu mtu anajiongelesha kivyake, lakini ukweli ni kwamba Bwana Yesu anajua. Kitambo Bwana Yesu amtume mtu aje kwako akuzungumzie jambo, Tayari huwa anajua kile ambacho wewe haujakijua. Mungu anapotuma mtu akuja kupe ujumbe fulani, ule ujumbe usiupuuze. Wakati mwingine chukua nafasi yako ukapate kuanalyze, ukaulize Mungu, je, ni wewe ambaye umetumanisha? Kama ni Mungu, lazima kile ambacho umeambiwa kitatimika. So ni sisi kuanza kujua kwamba hata kabla hatujafanya jambo lolote, Bwana Yesu anatujua. Anatambua kwamba sisi ni nani. Anajua kwamba sisi ni wa sampuli gani. Anajua kwamba sisi tunahitaji lipi. So ni sisi kuweka imani yetu kwa Bwana Yesu, sababu anatutambua vyema hata kabla hatujajua lolote. Natamani kwamba mtu wa Mungu mahali popote ulipo, kuanzia leo hii uanze kujua kwamba Mungu ana sababu na maisha yako. Baadhi ya maisha ambayo tunaishi sio accident. Hapana. Kuna baadhi ya maisha ambayo tunaishi sio kwamba tumerogwa. Hapana. Sio kwamba sisi tumefanya dhambi, tumekosea Mungu ametupunish. Hapana. Mungu anasema kwamba maisha yetu ameyachora kwa vitanga vya mikono yetu. Anauliza katika kitabu cha Isaya, je, ni mwanamke gani awezaye kumwacha mtoto wake anyonyaye? Wanadamu wanaweza wacha, lakini Mungu wetu hawezi akawacha walio wa kwake. Sababu gani? Maisha yetu ameyachora kwenye vitanga vya mikono yake, kwenye viganja vya mikono yake. Anatujua nje na ndani. Anatuambia katika Yeremia kwamba mimi Mungu nina mpango mema juu yako, mipango ya kukufanikisha wala si kukuharibu. Tuambiwa kwamba kwa jinsi hii akaupenda ulimwengu akamtoa mwana wa pekee, kwamba yeyote aaminie ndani mwake asipotee bali awe na uzima wa milele. Kama ni Bwana Yesu anasema hivi, nasi tumeamini kwamba Yesu ndio nguvu zetu, tumeamini kwamba Yesu ndio nguzo wetu, ni lipi ambalo linatusumbua sasa? Let us give everything its own time. For God knows everything. He is Alpha and Omega. Anapotuambia kwamba saa zingine tuache kusumbukia mambo ya ulimwengu huu, sababu Bwana wetu ajua kwamba tunayahitaji. Already he knows. Kabla hatujaomba jambo lolote, anajua kwamba twalihitaji. Kabla hatujaomba fedha, Mungu ajua kwamba tunahitaji fedha. Kabla hatujaomba chochote kile ambacho tunahitaji, Mungu anajua. Cha msingi ni kwamba tutangulie kwanza ufalme wa mbinguni kwanza, ufalme wa Mungu kwanza, na haya yote yatazidishiwa. Zakayo alitangulia kuingiza ufalme wa Mungu katika nyumba yake, akapata kusamehewa. Nathanieli alipoambiwa kile, alianza akaingiza ufalme wa Mungu, akaamini kwamba hakika wewe ni mtoto wa Mungu. Iwapo kama Nathanieli hangeingiza kwanza ufalme wa Mungu ndani mwake, basi hangemkubali Bwana Yesu. So tutangulie ufalme wa Mungu uje kwetu basi, na ufalme wa Mungu ukija kwetu huja na Roho Mtakatifu ambaye atatufundisha kujua kwamba huyu ni Mungu anasema nasi. Kwenda Zakayo hangejua kama ni Bwana Yesu anasema naye. Tayari Bwana Yesu alijua kwamba atakaposema naye atakubali kuenda. Atakaposema na Nathanieli atakubali. Atakaposema na yule mwanamke Msamaria kwenye kisima atakubali. Tayari Mungu alijua. Akamwahidi Nathanieli kwamba, je, umeamini kwa sababu umesikia nikikwambia kwamba nimekuona chini ya mti? Lakini usijali, utayaona mengi makubwa zaidi ya haya. Nataka nikutie moyo mtu wa Mungu. Usione kwamba maisha ambayo unaishi leo hii hauna nyota. Hapana. Usione kwamba umefalisika. Usione kwamba umerogwa. Fungua macho yako, mwambie Bwana Yesu, ahadi zako ambazo ulisema kwamba utatimiza ndani mwangu, natamani nizione. Na kama huu ni muda wangu wa mapito, Bwana Yesu, basi tengeneza muda wangu wa furaha. Mungu anajua kwamba unapitia vilio, anajua kwamba unatamani kutoka kwa hiyo hali, Na leo hii nataka tuombe na wewe kwamba Bwana Yesu akusaidie, akutambue mapema hata kabla haujajua. Huenda unasema kwamba nimefika mwisho, haya ndio maisha yangu ya maskini tu, sidhani kama itafika wakati niwe tajiri. Lakini Bwana Yesu anaweza kukutoa katika hiyo hali ya umasikini akakuweka katika utajiri. Anaweza kutoa katika hiyo hali ya magonjwa akakuweka katika uzima, sababu alikuja kwamba sisi sote tupone na tuwe na uzima milele. Nataka uamini nami napoenda kuomba ombi hili. Bwana Yesu, uonaye kwenye siri, ujuaye mfalme mawazo yetu, uchunguzaye nyoyo za wana wako, Ebeneza, unayewawezesha walio wa kwako mfalme kutembea Bwana katika majira yote. Baba, kuna watu ambao masaa haya wameamini kwamba mfalme unaweza kuwabadilishia maisha. Baba, najua kwamba tayari uliwatambua tangu kuzaliwa kwao. Baba, uliwajua hata kabla hawajazaliwa. Ukamwambia Yeremia Baba kwamba wewe ulimjua hata kabla akiwa kwenye tumbo la mama yake, kabla hajazaliwa. Ebeneza, nasi sote kwa vile ulimjua Yeremia, nasi Baba ulitujua. Baba, nawe uliojua hata hawa wapendwa ambao tayari masaa haya wameamini, Ebeneza, kwamba ukapate mfalme kutenda na kubadilisha maisha yao. Baba, waliokuwa katika hali ya magonjwa wainuliwe, wapone. Waliopitia mateso Bwana, machungu dunia hii, maisha magumu ya kung'ang'ana pasipo mafanikio, Ebeneza, naomba kwamba Baba leta mafanikio katikati mwao. Baba, jidhihirishe kwa nguvu zako Ebeneza, utakapotenda ya ajabu mfalme ndani ya maisha yao Baba, nao wakusifu. E mfalme, wale wote ambao Jehova Baba wanaona kwamba wamefika mwisho, Bwana wa yote, Ebeneza, fungua njia hapo Baba, waanze tena mkondo mpya, maisha mapya, fungua mlango mpya Jehova, mwanya mpya Yesu, waone mabadiliko mapya. A new beginning, my Father, in their life. This what God I declare and decree in their life. My Father, you listen to the prayer of your servant, and you always, my Father, answer the prayer that I pray to you. God, listen to this prayer today and turn someone's life around that have believed in you. Sema kwamba Bwana, kwa jinsi hii ukatupenda Baba, ukamtuma mwana wa Yesu Kristo kwamba Baba aja atupe uzima milele. Ebeneza, tunapokea uzima na mwanzo mpya tena. Mahali ambapo Baba kulikuwa na miinuko, Baba inaondolewa, tunaanza kutembea Bwana katika njia ambayo Yesu umeinyorosha mwenyewe. Tenda ya ajabu Baba yetu, Mfalme, tukatambue kwamba hakika ni wewe nguvu zetu. Unapotenda ya ajabu katikati mwetu, nasi Mfalme tuseme asante. Na ujumbe huu Bwana ufikie wengi, wabadilishe nao Bwana Yesu uwatambue mapema hata kabla Bwana hawajajitambua. Yesu, waandalie baraka zao mapema hata kabla hawajaziona. Andaa furaha zao mapema hata kabla hawajafika. Andaa Yesu kukombolewa kwao mapema, jinsi ambao uliandaa kukombolewa kwa Zakayo hata kabla hawajafika hiyo wakati. Baba, andaa neema yao ya kuendelea mapema hata kabla hawajafika. Ebeneza, yote inawezekana kwako. Tenda, tawala, umwaminifu ni kwako Bwana Yesu. Tunaomba na tumeamini. Amen, amen, amen. Naomba kwamba Mwenyezi Mungu akulinde wewe, akuhifadhi, akupe uzima, akupe kufanikiwa, akupe kuendelea, nawe msifu yeye siku zako zote, kwa jina lake akutawale. Shalom.